Kusaidia kwenye juhudi za uokozi.
Na dakika 10 alfajiri, wajua ni majirani hapa, tunsikia mlio kama kaka kaka kaka. Sasa kuna mwenzangu ambaye niko naye upande huu ndio akanipigia simu kunieleza kwamba tukutuku zetu, wajua tunapaki tukutuku hapa, zimeangukiwa na hizo vifusi. Ndio kutoka kufika hapa mbio tumepata moshi mwingi na tukutuku zetu karibu 7 ziko hapa, zimeingiwa na hizo vifusi na zimezama ndani. So katika pilika hiyo ni mambo ya vifaa, lakini katika pilika kusikia hivi tukapata mama anapiga kelele pale ndani, ndio tukapata mwanya wa kuingia hapo ndani, tukampata mama alikuwa ameshikwa mguu na chuma na kifusi kipande mmoja, mguu mmoja wa kulia. Ndio tukajaribu kuita watu wengine na vifaa tofauti za misumeno, tukakata, tukamsaidia mama yuko salama, mguu tu mmoja pande moja ndo ameshikwa.
Watu 7 wameweza kuokolewa wakiwemo wanawake 4, wanaume 2 na mtoto mmoja wa kike. Lakini pia tumeweza kupata msiba kwa sababu mtu mmoja amefariki katika mkasa huu, ambaye amefariki katika nyumba iliyoko karibu na huu mkasa ulipotokea. Na mpaka sasa hivi juhudi za kuweza kuokoa zinaendelea. Community ama jamii wenyewe wameweza kusaidia katika usubuhi kuweza kuokoa wakishirikiana na washikadau wengine. Hali ni ngumu kidogo kwa sababu nyumba yenyewe ni kubwa na vifaa mpaka sasa hivi hatujapata vya kuweza kuokoa wale ambao wengine wamebaki. Inasemekana bado kuna watu wawili ambao hawajapatikana mpaka sasa hivi, wako ndani ya hizi debris. Kwa hiyo juhudi inayofanyika sasa hivi ni kuweza kuita mashirika na kampuni ambazo zina uwezo wa kutafuta vifaa vya kuweza kutoa uzito huu ndio tuweze kuendelea. Hatari iliyoko hapa ni kwa sababu ni kwamba kuna petrol station next to hiyo nyumba iliyoanguka.
Naam, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alikuwa na mkutano na wanahabari mapema leo katika hoteli moja kwenye warsha kujadili nafasi ya wanawake na vijana katika uongozi wa taifa hili. Karua aliwahi kugombea urais mwaka 2013 katika uchaguzi mkuu wa wakati huo.
They form quite, if not half, close to half in parliament of youthful legislators. Whether it has turned up to policies that make decision-making and make actions more relevant to the youth is something to be seen, and whether the participation of youth in large numbers is changing things for the youth, that leaves to be seen. But in most societies, the youth are excluded. Within our political parties, the youth, again, are in most cases excluded in the top level decision making, and even where they are, sometimes it is tokenism. It's positions given, but the ultimate decision will remain to a few senior members of the party. So democracy and exclusion or inclusion have a relationship. And we cannot say we are democratic if there isn't full inclusion. And I think that is why inclusion is a big question. And I believe that is why Oslo Center, NDI and ESA have found it worthwhile to devote their time and resources together with their local partners to delve into this question of inclusion. I'm also waiting to hear the indicators and to see how we can move our countries forward and build more inclusive societies, more democratic societies, where we let the will of the people in elections, in decision-making, In allocation of resources truly count. I'm imagining that if the voice of the people counted, the problems our people are encountering in lack of access to basic needs such as health would be gone, because those people who are suffering for lack of access are the majority. They would definitely vote that as their priority. If it is about education, the number of people struggling with education is so high, they would consider it a priority. Measures to ensure that a majority are included in the economic mainstream would be a critical issue. So inclusion is about our lives, it's about the quality of our lives, and it is a major question, and I want to congratulate the organizations that are represented here today, especially ASA, Oslo Center, and NDI, for finding this a worthwhile cause. I thank you.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa vipande vinane vya pembe za ndovu vyenye thamani ya shilingi milioni 2 vimenaswa na maafisa wa KWS ndani ya gari moja huko Suguta Maramar, Samburu ya Kati. Washukiwa wawili wamekamatwa kwenye msako huo uliofanywa na maafisa wa KWS waliokuwa wakishika doria.
The choices.
Okay. 1, 2, 3.
Arrested two people who are in a possession of elephant tusks, 8 pieces, all of them weighing 23 kilograms. The destination is just likely to other markets outside Samburu. So at this juncture, we are still investigating the right direction they were to take the tusks. We really appeal to the communities living with wildlife in Samburu County to provide information to any suspected vehicles or persons who are not clearly known to be residents of those areas.
Viongozi mbalimbali katika kaunti ya Vihiga leo wamekongamana katika mji wa Luanda kujadili mustakabali wa maendeleo katika kaunti hiyo. Haya yamejiri kutokana na kuwa kaunti hiyo imeendelea kubaki nyuma kimaendeleo na kimiundo mbinu ikilinganishwa na kaunti jirani. Wameghadhabishwa na hatua ya kutengwa na serikali husika. Viongozi hao wameandaa mpango mpya wa kuleta maendeleo.
Tunataka tuwe na miundo msingi ambaye itavutia wale investors, tuwe na institutions of learning ambazo training tertiary institutions ambazo zitaweza kusaidia vijana wetu waweze kupata skill. Kwa hivi sasa vijana wetu wamesoma ndio, lakini hawana any skill. Ukiangalia hii kaunti mzima ni wachache sana ambao wako na ile inaitwa skill labor. Watu wanajifunza kazi kupitia kwa mwingine na hawana hizo institution. Tungependa pia tuwe na university pia Bunyore kama sehemu zingine. Tungependa tuwe na hospitali mzuri ambazo ziko na training facilities.
Pata sisi wamama wakati tunafanya table banking tunapata pesa kidogo kidogo ya kuuza kama kitu kama mandizi, kitu kama njugu, na hiyo nayo wakati tunaenda basari tunapewa 3000, na hiyo 3000 labda una watoto wawili kwa secondary school ambayo wanataka uwalipie school fees. Unaenda hiyo pesa, hiyo biashara ukihesabu hakuna kitu ya maana unapata katika hiyo biashara. Tunahangaika hivyo na hivyo.
2005 tukikumbuka, kuna ile ambayo ilikuja kutujaribu ikaanguka. Hatutaki hivyo. Sababu wengine tumesikia magavana wengine wanasema kaunti zipunguzwe. Sisi kama wanavutima tumesema tukisema kaunti zipunguzwe, hao magavana wenye wanaongoza sasa watakuja na pesa kwa raia na raia wataangusha hiyo katiba. Hatutaki kitu ya kujaribu. Tunataka katiba ambayo itabadilishwa na iwe ya ukweli na isiongezee madaraka wengine fulani wale ambao wako juu.
Sisi tunaomba hiyo katiba ikikuja, ikuje katiba ambayo kusaidia raia. Kwa mfano, tunataka nominated MCA, MP na Senate wote watolewe. Na tunataka MCA na MP kama ni ministers wachaguliwe kutoka kwa National Assembly na County Assemblies. Wale ambao wamechaguliwa na raia wawe wamepewa ministry, itakuwa imepunguza mzigo.
Na mahakama huko Mombasa imeamuru serikali kuachilia shehena ya sukari inayomilikiwa na kiwanda cha sukari cha Kwale baada ya halmashauri ya ubora wa bidhaa KEBS kuidhinisha kuwa sukari hiyo haikuwa na hitilafu. Kupitia Jaji Eric Ogola, mahakama ilifikia uamuzi huo kupitia uchunguzi wa shirika la ubora nchini. Hata hivyo, hatma ya kiwanda hicho ndio imesalia, kwani wakulima wanaitaka serikali kuharakisha shughuli za ufunguzi wa kiwanda hicho ili waweze kupeleka mazao yao kwa kiwanda. Aidha, wengine wao wamelalama kuwa maisha yao yamekuwa magumu kutokana na kufungwa kwa kiwanda hicho, kwani yamepita miezi 4 iliyopita.
The sugar that was compliant after the test done on 1st October 2018, and which by consent, which is in the report that we filed before you, my lord, meets all the requirements, be released for sale as communicated by the first respondent. KEBS has said that the sugar be released in their communication. Yet that sugar continues to be held as well. My lord, the report of 18th October 2018 states in the first recommendation that that sugar be released for purposes of sale.
Kwingineko ni kuwa wavuvi katika ziwa Naivasha wameonyesha wasiwasi wao baada ya kaunti kusema kuwa itapiga marufuku uvuvi kutokana na ziwa hilo. Kundi la watu wanaofanya shughuli katika ziwa hilo wamesema hatua hiyo itaathiri pakubwa watu ambao watakosa ajira moja kwa moja.
Ya thirikari no yanjĩrĩrie kĩ?
Namba 2 ni hii.
Na namba 3 iko wapi?
Namba 3
Anunue hiyo.
Tazamzia 750, lakini huyu si customer sana. Ni wenye wajui kama kufua. Unajua we hujaingia kwa hii mto, so huwezi jua kama uko na samaki ama hakuna. Lakini wenye wanafua wanajua kuko na fish. Sasa wenye walikuwa kusema kufungwa, hiyo ni propaganda zao. Itaathiri, kutakuwa na wizi mwingi sana. Na tena sisi tutaumia juu tuko na watoto, kuna wenye wana wazee wanategemea hii fish. Unaona ikifungwa ni vibaya. Na tumeelekea Disemba. Soko ndiye mbaya. Juu tumeharibiwa samaki, tumeharibiwa soko ni samaki ya China. Sasa samaki ya China ikimaliziwa, soko yetu inaweza kuwa mzuri. Juu unaona na kama ni Nairobi, samaki hii iliacha kuenda juu China wanalete samaki. Kuna samaki ya China ni kubwa. Sasa inapiga hii yetu juu. Sasa samaki ya China ikimaliziwa, soko yetu itakuwa poa.
Na hii bahari yetu ilikuwa ifungwe, lakini tunaomba serikali, samaki wako wengi, tuliambiwa tubadilishe hizo nyavu ndogo, tuweke nyavu zenye zinahitaji kushika samaki. Na sasa kwa hivyo kuanzia leo naona watu wameanza kubadilisha hizo nyavu ndio tupate riziki yetu. Juu sasa si tunaonelea hii bahari yetu ikifungwa, watoto wetu watahangaika. Tunaona kama ni watoto wetu wanaenda, kuna wengine wanaenda form 1. Na bahari ikifungwa tutatoa wapi pesa za kuwapeleka shule? Chakula nazo ndio hizo, hatuna chakula. Sasa tumeshukuru sana kwa vile tumeanza kubadilisha hizo nyavu. Hizo nyavu ndizo zinafanya samaki ziwe nyingi, na kwa sasa hizi samaki ni wengi.
Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kuwa mbunge wa Konoin Leonard Diego amefikishwa katika mahakama ya Sotik na kushtakiwa kuwa alimpiga na kumjeruhi jamaa mmoja wa miaka 29. Hata hivyo, alipofikishwa mbele ya hakimu Bernard Omwansa, Yego alikana mashtaka hayo na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000.
Then it is to be mentioned on 13th of November for the pre-trial, that is to say, to confirm whether you have gotten the statements and whatever it is from the prosecution. Maybe you have another thing also you want the prosecution to have, you will do that. You'll mention it that on that day. Then the accused is given a bond of Kenyan shillings 30,000 with one short of similar amount, with an alternative of a cash bail of Kenyan shillings 15,000.
Wazazi na walezi wameshauriwa kuwapa watoto wao shughuli za kuwaruhusu kutambua talanta zao nyakati ya likizo. Mtazamaji, hayo yanajiri pale ambapo yamesemwa katika tamasha za kufunga shule katika shule ya Success Academy huko Kitengela. Wanafunzi walionyesha talanta zao mbalimbali ambazo wazazi wanahimizwa kuwapa watoto wazikuze, hususan wakati huu wa likizo ndefu ya msimu wa Krismasi.
President Uhuru Kenyatta promises credible national exams, warns exam cheats. The head of state promised that the government.
To do a brief introduction because the Bible says so.
Tumeona watoto wengi wanaenda hata wanafanya degree na wanafanya kile ambacho hawakuumbwa kuwa, na baadaye unakuta kwamba mtoto amebadilisha na kuwa mwanabiashara kwa sababu alisomea kile ambacho hakuumbwa kuwa. Na kwa hivyo sisi katika shule ya Success Academy tunajaribu kutambua vipawa vya watoto mapema na tunawaweka mahali ambapo wanastahili.
Mwanafunzi hata katika maisha ya usoni kujitegemea, hata kama hatapata kazi ya kuajiriwa katika ofisi, atakuwa na talanta mbalimbali za kujitegemea. Tunapoangalia katika hali ya kimitindo ya kisasa, kuna wanafunzi wengi hata ambao wameelimika hadi chuo kikuu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maadili wanamalizia mahali ambapo si salama.
Napenda hawa wanafunzi kwa sababu unapowafundisha chochote wanakuwa makini na wanashika kwa urahisi. Wanapenda watangazaji na wanapenda sana kazi ya utangazaji.
Naam, vile vile pia seneta wa kuteuliwa Rose Nyamunga pia amezungumzia swala la jukumu la wazazi na walezi kwa watoto wakati wa likizo ndefu ya Krismasi. Alizungumza huko Nyando, kaunti ya Kisumu, wakati alipokuwa anagawa vitabu kwa shule za eneo hilo.
Asanteni. From Kolunga Eye Center, ready to present a poem.
Maliza, we are so grateful, and now we are going. Thank you so much. Yeah. Yes, it's a whole 2 good months staying with the children at home. I'm also cognizant of the fact that most parents must go out to fend for the families. Mothers are doing small businesses, fathers are all over. But we want to ask our parents to make sure that they divide the responsibility. You must take care of the children, make sure that you know what they do while you are away, make sure that you leave them at least with some food to eat so that they don't roam around. And we want to ask everybody, even the community, children don't belong to the parents only. The children belong to all of us. So if you see any child straying during the 2 months that they are going to be on holiday, we must all be alert and we must be each other's keeper.
Naam, tukivuka kaunti 001 kwa washikadau wa lugha ya Kiswahili wamekongamana huko Mombasa kujadili mbinu na taratibu za kuunganisha wanajumuiya pamoja na kuboresha lugha ya Kiswahili kupitia wachapishaji mbalimbali na wakwasi wa lugha pamoja na walimu wa lugha ya Kiswahili. Wamesisitiza kuwa ni muhimu kwa kila serikali kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili imepewa kipaumbele na kupigwa jeki ili kuwa kama lugha unganishi na si tu katika ukanda wa Afrika Mashariki bali kukubalika hata na kuendelea kutumika na mataifa mengine barani Afrika. Aidha, walisisitiza kuwa lugha ya Kiswahili inapaswa kuunganisha na kuboresha mawasiliano Afrika Mashariki.
Usipopanga Mungu kukuboresha, wewe mwenyewe unaweza kujiboresha na ukawa bora sana. Hakuna kitu ambapo watu wapaa katika dunia. Unakumbuka hadithi kama punda.
Kiswahili ni elimu, Kiswahili ni lugha, Kiswahili ni muungano, Kiswahili ni mshikamano, na kubwa zaidi, Kiswahili ni taaluma. Waliokongamana leo ni walimu, na bila mwalimu hakuna elimu, na bila elimu hakuna ujuzi wala maarifa, na bila maarifa hakuna nchi wala taifa. Kwa hivyo tumekongamana ili kuboresha elimu kupitia ndani ya Kiswahili kwa kusaidiwa na walimu wa Kiswahili. Mwaka ule walitumia maneno haya yanapotea, wanatumia maneno haya wanaacha. Kwa nini tufikirie kwamba Sheng ni tishio ili hali nchi ya Kenya ina makabila zaidi ya 40? Kwa nini tusiseme lugha hizi za kikwetu pia ni tishio? Nani amewahi kulaumiwa kwa kuongea lugha yao ya nyumbani? Kwa nini sasa tuje tulaumu vijana wawili watatu wa mitaani wanapoongea Sheng? Sheng haina shida yoyote, maanake kila lugha ina mahali pake. Mtu yeyote katika nchi ya Kenya anapoongea na mwenzake wanaongea lugha yao ya nyumbani nyumbani. Akienda shuleni anajua sasa ni Kiswahili, tena Kiswahili moved. Vivyo hivyo hao wanaongea Sheng, angepelekwa darasani hawezi akapeleka Sheng. Kwa hivyo yeyote anayetishiwa na Sheng ni sawa na mtu anayetishwa na kivuli chake. Kivuli hakimpigi mtu.
Naam, bila shaka Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe. Mtazamaji, kufikia hapo ni ruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, lakini vile vile ni kukujuza tu mwenyekiti wa chama cha Maendeleo Kiano ameweza kufariki hapo jana akiwa na miaka 74 kutokana na ugonjwa wa saratani ya mapafu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahali pema. Usiende mbali.
This is KTN News.
When you're growing a business, it's not so much about being satisfied with the customers you got this week as it is about being ready to find new customers for next week. When you're expanding a business, it's never about settling where you are, as it is about being ready to take things to the next level. When you're growing a business, it's not just focusing on one thing that matters, but also being ready for a fast-changing world where the ones you rely on want the same thing done differently. Let's get your business ready for today's challenges and tomorrow's opportunities with Safaricom Business Digital Solutions.
First time ever from Downy.